Na baada ya shughuli nzima ya uzinduzi wa majengo haya, lakini pia na uwekwaji wa jiwe la msingi ambalo zoezi ambalo limeongozwa na askofu wetu Askofu Benjamin Bukuku, askofu wa jimbo hili la Kilimanjaro Magharibi. Sasa tupate wasaa wa kuzungumza naye aeleze kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika mahali hapa, lakini pia tutazungumza naye mwakilishi wa mkurugenzi mkuu, tutazungumza na mama yetu ambaye ni muasisi wa WWK, watueleze kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika hapa. Mungu wa mbinguni akubariki unaposikiliza mahojiano haya, na bila shaka kuna kitu ambacho utajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Baba.
Amina binti, ujambo?
Shikamoo.
Marhaba.
Hongera kwa kazi kubwa ambayo umeifanya leo hii hapa.
Nashukuru sana. Mungu atukuzwe. Amen.
Pengine wewe ni askofu, lakini pia nimesikia ulivyoeleza kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao wanatajwa kwenye hii shule. Nitamani kusikia unazungumziaje tukio hili ambalo limefanyika hapa kwa ujumla, na nini neno lako kwa wazazi ambao wanatazama sasa hivi pengine hawajaona umuhimu wa kuleta wanafunzi katika shule hii.
Nashukuru sana. Hii shule ni shule ambayo mimi mwenyewe nimefurahishwa sana kuona hapa tulipofikia na kuwa na majengo haya, lakini pia na kuwa na wanafunzi. Na shule hii imekuwa ikifanya vizuri pia kwenye mitihani. Kwa hiyo ningewashauri watu wajue hii shule ni shule nzuri ambayo watoto wanatunza maadili. Sasa hivi shuleni kumegeuka kitu kingine, sio kama tulivyosoma zamani au kama wewe ulivyosoma. Kuna hali mbaya sana ya mambo ambayo watoto wameingia ulimwenguni kufanya mambo ambayo hayapaswi. Kwa hiyo kupata walimu wazuri na shule kama hizi ambazo zinafundisha pia na kiroho ni muhimu sana. Hili litaliponya taifa. Maana wanafunzi wakiharibika basi ni taifa limeharibika.
Nini wito wako pia kwa wanafunzi ambao wako hapa wanasoma ukiwa kama baba kwao?
Wanafunzi ninapenda kuwaambia kwamba wakazane. Wahakikishe wanakazana na masomo, wawe na mambo mawili: masomo lakini na kiroho. Kumcha Mungu, kumhofu Mungu. Na Biblia inasema Mungu anawabariki wale wanaomhofu na kumtegemea na kumwamini. Kwa hiyo ninahimiza hilo sana na kuwaomba pia walimu kuhakikisha kwamba kiroho kinatunzwa. Maana watoto wanapofikia umri fulani wanafikia umri ambao wanaanza yale makuzi yao yanawaletea kitu kingine. Lakini wanapokuwa chini ya uangalizi, chini ya ushauri, chini ya maelezo, tunataka tupate watumishi wa maana, watu ambao wamesoma, wanapokwenda hata kufanya kazi, wanapokwenda kwenye nchi yetu ya Tanzania, wanafanyika kwa nuru.
Shule za siku hizi kumekuwa na mmomonyoko wa maadili sana. Pengine nini neno lako kama baba wa kiroho kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwenye mashule, pengine kwa walimu nini wafanye, lakini pia kwa wazazi?
Kwa wazazi nao wasaidie kutokana na hali iliyopo sasa. Lakini na walimu tunawaomba sana wahakikishe wanafanya kazi yao, sio kuwafundisha tu darasani, lakini na kuwapa elimu ya maadili. Mmomonyoko wa maadili umeongezeka sana sana kuliko ilivyowahi. Mambo tunayoyasikia, mambo yanayofanyika kwa watoto ni mambo mabaya sana. Sasa niseme kwa sababu pia Mungu aliwahi kusema nami kuhusu hii dhambi ya Sodoma na Gomora kabla haijaibuka kabisa kabisa. Nikaanza, Mungu alisema nami, nikatoka nje nikahubiri. Pamoja na kwamba sio rahisi sana kuhubiri mambo haya kwa sababu nakosana na watu wengi, lakini namshukuru Mungu alinilinda. Nilihubiri hapa Kilimanjaro, nilihubiri Mwanza, nilihubiri Shinyanga, Baada ya kuona Mwakyembe na yule binti ambaye si anaitwa nani, Catherine si nani, walipoanza kuyatoa, basi nikamshukuru Mungu. Lakini kwa kweli hali ni mbaya sana, ni mbaya. Namshukuru Mungu pia. Unajua dunia inaiga kwa mataifa makubwa. Namshukuru sana baada ya Trump kuingia kule Marekani kukataa vitu hivyo, nimemshukuru Mungu sana. Ni maombi yetu na maombi ya watumishi, tuendelee kuomba hili. Dhambi hii ndiyo iliyofanya Sodoma iangamie. Mungu hayuko radhi na dhambi hii. Sio kwamba kuna dhambi ambazo, lakini hizi dhambi ndizo zinaleta chukizo mno kwa Mungu. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba Mungu atusaidie tusije nchi yetu isikachomwa. Naomba viongozi wote wanaonisikia wajitahidi sana kuhakikisha tunapona na jambo hili. Ni janga.
Shukuru baba.
Asante sana. Mungu akubariki.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukufahamu kwa ambaye hakufahamu, sasa hivi tunajua umemwakilisha mkurugenzi mkuu wa WWK.
Ndiyo, kwa majina naitwa Mchungaji Veronica Gerard. Ni mkurugenzi wa jimbo la Kilimanjaro Magharibi. Yeah.
Kama mkurugenzi wa Kilimanjaro Magharibi wa WWK, lakini pia ukiwa umemwakilisha mkurugenzi mkuu, tunatamani useme neno kwa ajili ya hiki ambacho kimefanyika hapa.
Kwanza kabisa kwa kweli ninamshukuru Mungu kunipa nafasi pia ya kumwakilisha mkurugenzi mkuu pamoja na kamati yake. Na nichukue nafasi nyingine pia kusema ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya maono yale ambayo Mungu pia aliweka ndani yao na wamesimama na hii kazi mpaka hapa ilipofikia, tunasema ni Ebeneza. Maana nikikumbuka tangu wakati shule inaanza na majengo yaliyokuwepo na tukiangalia mahali hii shule imefika, kwa kweli tunamuona Mungu wa Faraja Seminari na tunaona Mungu alivyotenda mambo makuu pia, kwa sababu kama shule ya wanawake watumishi wa Kristo, yuko mkurugenzi ambaye amesimama katika nafasi, ambaye ndiye kiongozi. Hata yanapokuja mawazo ya hapa na pale, malengo ya hapa na pale kwa ajili ya utendaji wa kazi, anasimama kama mwenyekiti katika vile vikao ili kuweza kupanga mipango hii ya maendeleo ya shule yetu. Kwa kweli tumemwona Mungu. Tukiangalia majengo haya siku ya leo ambayo tunayafungua, jinsi yalivyo mazuri, ni tofauti na huko tulikotoka. Tunamrushia Mungu sifa na utukufu na shukrani kwa maono haya makubwa. Na pia tunamshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya hii shule, kwa sababu imekuwa na ufaulu. Watoto wa mahali hapa wanafaulu vizuri, wanafanya vizuri. Tunashukuru kwa ajili ya walimu, mwalimu mkuu pamoja na kamati yake na uongozi wote kwa kazi nzuri ambao wamekuwa wakifanya mahali hapa, kuwalea watoto wetu kimaadili, kuwalea watoto wetu katika ule msingi wa elimu yale ambao wanapaswa kuyapata. Wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri kwa kweli. Sasa hivi Faraja Seminari iko vizuri, majengo yanavutia. Naamini hata wazazi wanapofika, hata atakayeona, ninataka niwashauri tu wanaoona wazazi kwa kweli wawalete watoto wao katika shule yetu ya Faraja Seminari. Watoto wanaombewa, watoto wanafanya vizuri, walimu wetu ni wazuri kwa kweli, wanakaa na watoto kwa upendo, wa mabinti wamefanya vizuri kwa kweli, tunambariki Mungu. Ni shule yenye mandhari nzuri sana kuliko tulikotoka. Eneo hili ni eneo lenye jua kidogo, lakini mandhari yake inavutia. Majengo yanavutia, yanapendeza, elimu iko juu. Kwa kweli hata mimi binafsi nilikuwa naangalia nikasema, pamoja na kwamba watoto wangu wote wameshamaliza vyuo wako kazini, lakini ikimpendeza Mungu ninaenda kuambia wajukuu zangu watasoma Faraja. Watasoma Faraja Seminari, maana tumeona mambo makubwa Mungu aliyatenda. Kwa hiyo na mimi ninamshukuru Mungu sana, mkurugenzi wangu mkuu kunipa nafasi hii ya kumwakilisha, lakini imenipa kumshukuru Mungu pamoja na wafanyakazi wa mahali hapa na wale wote wageni waliofika hapa kwa ajili ya matendo makuu. Namwambia asante kunipa hiyo nafasi kwamba nimemwakilisha, lakini nimemuona Mungu na mrudishia Mungu sifa na utukufu. Nimefurahi. Nimefurahi kwa kweli mwandishi, yani nimejisikia vizuri mno kuona haya yamefanyika. Tunawashukuru wanawake pia wa WWK jinsi ambavyo wanavyoiombea hii shule na kunena mema, waendelee kuendelea kuiombea shule hii. Faraja sio kule tulikotoka, kweli imekuwa faraja kwetu kama jina lilivyo Faraja, hata imekuwa faraja kwa wazazi, imekuwa faraja kwa watoto. Kila mmoja anafurahi na kucheka siku ya leo, watu wanafurahia kweli, imekuwa faraja. Faraja imekuwa faraja kwetu sisi wazazi na hata wazazi wote walioleta watoto hapa. Nina imani wakikumbuka, wanapoiona Faraja sasa, wakija wakiangalia, watatamani na mimi kama nilivyotamani hata na wajukuu waje wasome Faraja kama wao wengine wamemaliza kusoma hapa. Yeah.
Shukuru sana mama yangu.
Asante sana na kushukuru pia. Mungu akubariki. Amina, asante. Haya.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajisikiaje leo hii mnazindua majengo mapya? Wewe ni mwanzilishi na muasisi wa hiki kitu.
Ukweli nakosa lugha kwa sababu kwanza kumshukuru tu Mungu mimi kupata nafasi ya kuona kwa macho, maana kuna kamati tulizoanza kama makamu wangu Mama Ishmendi Swai wa Kinondoni, katibu wangu alikuwa Mama Josephine Manda, mtunza hazina mkuu alikuwa Mama Neema Sengenge. Nasikia upendeleo wa kimungu kwamba niko karibu, naweza nikayashuhudia hayo tulianza kwa imani na kipekee. Namshukuru sana Mungu, yani sana. Nakosa lugha kwa sababu unaweza ukawa na maono lakini asipate wa kuendeleza. Lakini kitendo cha Mungu kuinua pia Mama Hamuli na kamati yake kama mkurugenzi mkuu na makamu wake Mama Neema Sengenge na katibu mkuu Beatrice Moleli na mtunza hazina dada Benki Tabita Benki, namuona Mungu. Nasema Mungu asante. Sio wao tu, ukaja kwenye shule, uongozi wa shule, management yote. Unajua, yani mimi saa ingine naangalia nasema hivi naota au ni mambo yaliyotokea. Kwa hiyo namrudishia Mungu heshima na utukufu aliyeheshimu wanawake baada ya pazia kupasuka. Mathayo 28:51 mpaka 55. Zamani wanawake walikuwa hata kuhesabiwa hawahesabiwi, walikuwa hata wanasema walikuwa wanaume kadhaa pamoja na watoto. Lakini sisi baada ya kifo cha Yesu, Roho wa Mungu anatutumia katika nyanja mbalimbali. Nasema Mungu asante, wewe unayemheshimu mwanamke. Wanawake wakasimamia hii shule mpaka leo, na bado mambo makubwa zaidi ya haya yataendelea kutendeka. Na baki tu kusema sifa, heshima na utukufu vimrudie Mungu. Na katika kufanya yote haya tusisahau Yesu anarudi. Kila mmoja Yesu anarudi. Tuacha kila kitu, Yesu anarudi. Lakini kuona kinaendelea hivi, nasema heshima zote kwa Mungu atupaye akili.
Natamani kusikia neno lako moja kwa kamati ya shule na uongozi mzima ulioko madarakani katika kuhakikisha wanaendeleza haya maono na yanaendelea kufika mbali.
Nataka kuwaambia tu management yote ya Faraja na idara ya WWK taifa, jimbo, sehemu, yani kila mwanamke wa Tanzania Assemblies of God wajue tu kazi hii sio bure. Hii kazi ina Mungu mwenyewe. Na mara nyingi niwaambie tu, hata yule anayedeki, hata yule anayepika, hata yule anayefagia, si yule anayefanya usafi, pamoja na wanafunzi, ikisha kuwa ndani ya Mungu, Mungu akisha kuweko kwenye jambo lenu, Mungu anafanya mambo makuu yazidio fahamu zetu. Kwa hiyo kila mmoja afanye jambo la shule hii kama la Mungu, wala sio TAG wala WWK wala mtu fulani. Sifa zote na heshima zote akirudishiwa Mungu, kila mmoja anayehusika, hata wale wanawake walioko mbali wanaoomba ambao hawapo hapa, Mungu anaheshimu nafasi hiyo. Na watia moyo kusema kwamba wafanyakazi wa Faraja, wanafunzi wa Faraja wasisahau kituo hiki ni kama nasari ya kutoa vitu vya kimungu vikatawanyika ndani na nje ya Tanzania. Ninajua Mungu hata kuacha ewe uliyefanya kazi Faraja, ewe ambaye umewaza mema kwa ajili ya Faraja, na wewe uliyesoma Faraja. Nikisimama wale wanafunzi wa Faraja, naona watu wakuu wa Mungu, mawaziri, madaktari, walimu, kwa sababu Mungu hakuachi ukafanya kitu kwa hasara. Kwa hiyo jitieni nguvu kwa hali ziwazo zote, hata kukija majaribu mjue ni Mungu. Hapa ni Mungu na shetani, na Mungu siku zote ni mshindi. Mwanadamu hana nguvu za kumshinda shetani, lakini Mungu ana nguvu za kumshinda shetani. Kwa hiyo nawatia moyo katika vita viwavyo vyote, watu wamtazame Mungu ambaye ameianza kazi hii, ataenda kutenda makuu kwa jina la Yesu.
Asante mama, na Mungu akubariki sana.
Asante sana, lakini kushukuru sana sana askofu wetu Dr. Barnabas Mtokambali na kamati yako ambaye imeendelea kuwa karibu na wanawake bega kwa bega, kuwatia moyo katika kufanikisha haya tuliyoyaona leo, kwamba uongozi wetu kuanzia Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali na kamati yake na makao makuu wote kwa ujumla, ukaingia kwenye majimbo yote na hasa jimbo hili la Kilimanjaro Magharibi, lakini na waangalizi na mchungaji mmoja mmoja, kwa sababu tulipoanza nakumbuka wanawake walitoa milioni 33 ukajengwa madarasa mawili, lakini nikiangalia ninashangaa, askofu wetu na kamati yako, kazi yenu sio bure. Mungu atalipa kwa wakati wake. Wachungaji na waombeni tunapokuwa na maono ya kimungu namna hii, sisemei tu kwenye WWK, lakini idara zote, sapoti ya uongozi, sapoti ya mchungaji, sapoti ya mshirika wa TAG, kujua kitu hiki ni chetu. Naomba iendelee kwa sababu kazi hii ni ya Mungu na kila mmoja atalipwa sawa na kujitolea kwake, na Mungu hamdhulumu mtu. Atamlipa askofu mkuu, atamlipa wajimbo, atalipa viongozi wa WWK, atalipa kila mmoja. Nimeona Mungu akifanya. Nasema uongozi wangu wa headquarter Dr. Barnabas Mtokambali na kamati yako, Mungu awabariki sana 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 kwa kazi njema hii ya ajabu iliyofanyika hapa Faraja Seminari.
Asante mama, nikushukuru sana.
Amina. Asante binti yangu, Mungu akubariki na wewe.